And then 29 verse 5. And if you faithfully obey the voice of the Lord your God, being careful to do all things and commands that I command you today, the Lord your God will set you high above all the nations of the earth. And all these blessings shall come upon you and overtake you if you obey the voice of the Lord your God. Blessed shall you be in the city, and blessed shall you be in the field. Blessed shall be the fruit of your womb and the fruit of your ground and the fruit of your cattle, the increase of your herds and the young of your flocks. Blessed shall be your basket and your kneading bowl. Blessed shall you be when you come in and blessed shall you be when you go out. The Lord will cause your enemies to rise against you to be defeated before you. They shall come out against you one way and flee before you seven ways. The Lord will command the blessings on you in your barns and in all you that you undertake. And he will bless you in the land that the Lord your God is giving you. The Lord will establish you as a people holy to himself, as he has sworn to you. If you keep to the commandments of the Lord your God and walk in his ways, and all the peoples of the earth shall see you that you are called by the name of the Lord, and they shall be afraid of you. And the Lord will make you abound in prosperity in the fruit of your womb, and in the fruits of your livestock, and in the fruit of your ground, within the land that the Lord swore to your fathers to give you. The Lord will open to you his rain to your land in the season, and bless all the work of your hands. And you shall lend to many nations, but you shall not borrow. And the Lord will make you the head and not the tail, and you shall only go up and not down. If you obey the commandments of the Lord your God, which I command you today, being careful to them. And if you do not turn aside from any of the words that I command you today, to the right hand or to the left, to go after the gods to serve them. 29 verse 5. I have led you 40 years in the wilderness. Your clothes have not worn out on you, and your sandals have not worn out on your feet. Praise the name of the living God. I want to talk about the covenant promises of God. The covenant promises of God. The covenant promises of God. Maagano, the covenant promises of God. Maagano ya ahadi ya Mungu. Maagano ya ahadi ya Mungu. Mara mingi nimewaambia kwamba katika haya maisha we are operating in the supremacy of the kingdom, and we have two kingdoms on earth. We have the kingdom of darkness and the kingdom of light. The kingdom of darkness is the work is to harvest his souls and take to his master. And his master, the Bible says, is the dragon, the devil of the world. And the kingdom of God is there. In this kingdom, nobody to convince you in order to join it. But you join at your own will according to understanding the word of salvation. So the covenants of God, of his promise, number one, they are for those people whom he has chosen And who have chosen to work with him. They belong to those people whom he has chosen and who have decided to work with him. Maagano haya ni ya wale watu wanaokubali watembee na Mungu naye akae pamoja na wao. Ndipo wanasema kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yako. Ikiwa Mungu anakaa ndani yako, kuna mambo ambayo ama kuna maagano ambayo ama kuna sheria ambazo lazima uzitii na uzifuate. Maana usipotii sheria hizo utakuwa nje ya maagano ya Jehova. Hata kama unaweza kuwa umejazwa na Roho, unene na lugha za malaika, uwe na upendo halisi, kutembea na Mungu katika maagano yake, ina kuna maagano na sheria zake. Number one is to be faithful to God, faithful to God in obedience to his voice. Is to be faithful to God and be obedient to his voice. Ni kuwa mwaminifu na kuamua kumtii Mungu na sauti yake. Mara mingi Mungu ananena na mwanadamu, anakuambia usifanye hili, anakuambia usiende hii barabara, because the Bible says that God comes in a still voice and speaks to men, but the sons of men are not able to hear him. Na ile siku utashindwa kumsikiza Mungu, you will go contrary on your own ways. And when you have gone contrary to the ways of the Lord, Mungu huwa anaachana na wewe ili ukaweze kuwa mwaminifu. Ukiwa mwaminifu kwa sauti ya Mungu, He has a promise for you. He says, the Lord your God will set you high above all nations of the earth. Ukitii sauti ya Mungu na utembee naye, anakuwekelea juu ya mataifa yote, anakuwekelea juu ya familia yenu, anakuwekelea juu kwa hiyo mtaa, anakuwekelea juu utembee kwa anga, anakuwekelea juu kibiashara, anakuwekelea juu kikazi, anakuwekelea juu kiafya, ili mataifa yote yajue kwamba umeitanishwa na Mungu. Lazima ufanyike mbegu ambayo ni mbegu ya uaminifu na mbegu ya utiifu. Wakati utaamua kutii Mungu, ninaomba leo hii mataifa yote yakutambue, nyumbani kwenu wakujue, wakujue kwa majina, wakutambue na kazi yako, maana Jehova anakuwekelea juu. Hakuna siku utabaki kuwa wa chini. Hata kama leo unaweza onekana hauna faida katika maisha ya mwanadamu, but the promises of God na ahadi zake ni kwamba wale watakaomtii katika sauti yake, ameweka agano na wao. Amesema ya kwamba nitawawekelea juu katika mataifa yote. Inamaanisha kwamba ukiwa kwa ndoa unaonekana uko juu, ukiwa kazini unakaa juu, ukiwa biashara unakaa juu, ukiwa kwa mtaa unakaa juu. Na leo ninaomba hiyo roho imtafute mtu katika hali hii, imtafute mtu kwa hii nyumba, hiyo roho ikujaze, uinuke ukae wa juu. Waume wenu wainuliwe wakae juu, wake zenu wainuliwe wakae juu, watoto wenu wainuliwe wakae juu, kazi yako inuke ikae juu, huduma yako inuke ikae juu. Pokea hiyo roho, uinuke na uangaze. Namba 2 ni kitu kinaitwa is abundance blessings. Is abundance blessings. Mungu ameweka agano Na baraka zake. Baraka hizo hampei mtu bure, ako na sheria na ako na agano. Ikiwa unaweza kutambua vile anasema na ukaweze kutii, sikiza vile anasema, and all these blessings shall come upon you and overtake you if you obey the voice of the Lord your God. Wakati umetii sauti ya Mungu na umeamua kutembea naye, namba 2, baraka zake zinakufuata, baraka zake zinatembea na wewe. Kuna watu wanaishi maisha magumu, maisha ya uchungu, uchungu ambao hauishi, maana wameshindwa kutii sauti ya Bwana. Naomba siku ya leo mahali hapa upatikane mtu anayeweza kutii ile sauti ya Jehova, maana aliwaambia wana wa Israeli in Deuteronomy chapter 29 verse 5, alitembea nanyi katika jangwa kwa miaka 40, nguo zenu hazikuzeeka na viatu zenu hazikuzeeka, bado mlibaki kuwa vile mlivyokuwa. Wewe ambaye utatii sauti ya Jehova, ninaomba Bwana akufanye usiwahi zeeka kabla ya kuona baraka zako. Baraka zikutafute siku ya leo, baraka kifedha, baraka biashara, baraka kiakili, baraka kwa mikono yako, because he says, I will bless the work of your hands, I will put you to be above. Ameweka hilo agano akiwa yeye ni Jehova, na hilo agano anasema ya kwamba hizo baraka hazikuji zikutafuta, zikae nyuma yako. The Bible says the blessings of God will just overtake you. That means they will go ahead of you. I pray today in the name of Jesus Christ, malaika waachiliwe kutoka mbingu, watangulie na baraka zako, wafuate nyuma yako, wafuate nyuma yao. Malaika wa Jehova waachiliwe mbele zako, malaika wa vita, malaika wa mahusiano mema, malaika wa ulinzi, malaika wa baraka, malaika wa protection and favor, malaika wa grace, watangulie mbele zako. Unapotembea watu wakifikiria unaenda kuanguka ushindwe, wapate unafuata baraka tele. Baraka ziwe katika njia zako, barabara yako ikae na baraka, barabara yako ikae ya kung'aa, barabara yako iangaziwe na Jehova, na Mungu aachilie baraka kwako isiyolingana na ya jirani yako, isiyolingana na ya ndugu yako, isiyolingana na wanaofanya kazi na wewe. Ninaomba Jehova siku ya leo aachilie kibali fulani kwako, aachilie neema fulani kwako, aachilie rehema kwako, uinuliwe na ubaki kuwa wa juu. In the mighty name of Jesus Christ, natangaza baraka za Bwana zishuke kwenu bila kinyongo, zishuke kwenu muinuliwe juu. Hiyo roho ikuingie leo, roho ya baraka kutangulia mbele zako, na ufanyike mwana wa baraka, mwana wa Mungu wa uhusiano mwema pamoja na Jehova. Namba 3 anasema ya kwamba, namba 3 anasema blessed shall be the fruit of your womb. Yaani Mungu ameweka agano ya kwamba ukitii sauti yake anabariki uzao wako, maana amesema amebariki uzao wa Yakobo. Wewe ni uzao wa Yakobo, wewe sio uzao wa Kamau, wewe sio uzao wa madhabahu ya kwenu. Wana wa Mungu nawaambia leo hii, hayo madhabahu yanayokutesa ni kwa sababu umeitolerate. Hata kama iliinuliwa na shosho, hata kama iliinuliwa na watu walio namna gani, Jehova ameweka agano. Ukitii sauti yake leo hii, kuna uwezekano hayo madhabahu yavunjike, na yakivunjika, uzao wa tumbo yako unabarikiwa. Watoto wenu wabarikiwe, wawekelewe juu. Watoto wenu wabarikiwe, wawekelewe juu. Natangaza katika ibada hii, watoto wenu waende na ndege, watoto wenu wafanye kazi mataifa ya nje. Wanaotamani huduma wapewe huduma mzuri kuliko hata yangu. In the mighty name of Jesus Christ, ninaachilia neema. I release the grace. I came being full of the power, authority and the grace. May this grace come upon you. May it locate you. The more of God and His blessings, let them locate you now. You excel Mighty name. Hajamalizia hapo, amesema hata your flocks, uzao wa flocks zako utabarikiwa. Naomba yule unatamani kufanyika mkulima katika hali ya kulea wanyama, pokea hiyo roho kwa haya madhabahu. Ikiwa baba ni mkulima, hata wewe ni mkulima. Ukifanya chochote, kazi ya mikono yako ibarikiwe. Sitakubali uteswe na madhabahu. Jehova akuwekelee juu. From today, Jehova akuwekelee juu. Another promise of obeying God. Anasema hivi, the Lord will cause your enemies to rise against you. Hata kama unaona watu wameinuka kinyume na wewe, ni Mungu amesema ya kwamba he has allowed your enemies to raise and exercise against you, but he's going to scatter them at the end of the day. So point number 4, the Lord will cause the enemies to raise against you. At the end, he will scatter them by 7 ways. I pray today in the name of Jesus Christ, kila adui aliyekupangia mabaya, Jehova amfichue na hayo mabaya, atabike yote yaishe, na Jehova amwadhibu peke yake. Kuna watu wanapita ndani ya mtaa wanasema huyu mtu ni mbaya. Kuna watu wanatembea ndani ya mtaa wanasema wewe ni mama ovyo, wanakuita majina. Wengine mumeitwa mburukenge, wengine umeitwa majina ya watu, wengine mmeitwa watu mlioguruka, wengine umeitwa majina sababu umekosa watoto na hali yako. Na kuombea siku ya leo, yeyote anayeinua kichwa juu yako na kunena mabaya, anywe kwa hicho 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 kikombe, na Bwana asimuue, amupe maisha marefu, ili wakati anatembea mjini akuone bado unasonga, aje kwako umwambie siri ni Yesu na siri ni msalaba. I tell you the truth. Sometimes when you see people raising against you, when people are talking against you, in your family they have rejected you, usiwahi sema wanakuchukia, wanakutengenezea njia, wanakutengenezea njia. Ni kama yule alikuwa anahubiri anasema hatuendi mahali. Niliambia Jehova, mimi sitapigana na watu na sitaongea maneno yao. Ninaomba uwapee vyombo watembee kwa mji wa Kiambu, watangaze siendi mahali, na wakati mtakuwa nimeshika barabara bado wawapee vyombo mzuri, awaambie sasa barabara ni hii. Hakuna haja ulaani mtu, hakuna haja unene mabaya. Wacha Mungu leo awaongoze na roho yake ifungue njia zako leo in Jesus mighty name. Usiwahi jali anayesema wewe ni tasa. Usiwahi jali na anayesema hauna sura. Usiwahi jali na anayesema uendi mahali. Usiwahi jali na yule anayesema hutawahi oleka. There is one thing I want to tell you. He's making a way. He's making a way. He's making a way, a way for me. He is making a way. He is making a way. He is making a way, a way for me. I will never quit the race. I remain on the race. He is making a way, a way for me. Anatengeneza njia, anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Watu wasipokunena vibaya, utakapoinuliwa watakujua. Watu wasipokunena vibaya, utakapobarikiwa watakujua. Mungu akukumbuke leo hii. Mefibosheth alikuwa amesahaulika, lakini kipindi chake kilipofika alikumbukwa akawekelewa juu. I pray today in the name of Jesus, may the blessings of God, may the greatness of God locate you and your family, and may His will be done upon you forever and ever in Jesus' mighty name. Rabba Sharidaria Dekotiriba Shimaranda. The Lord will command the blessings on you and your barns And overtake you. Yani Mungu anaachilia baraka, including sufuria zenu zitakuwa za baraka. I pray today in the name of Jesus Christ, chochote ulicho nacho kwa nyumba yako kigeuzwe kifanyike cha baraka, kigeuzwe kifanyike cha baraka. I release the spirit from the altar. Ninaachilia roho kwa madhabahu katika nyumba zenu, ninaachilia roho from the altar katika miringo zenu. Jehova alete uponyaji kwenu, hamutawahi gonjeka. Wale mumehudhuria ibada hii, ninaachilia ukombozi na uponyaji, na kila madhabahu ipigwe na ikuachilie. Madhabahu ya kansa, nimonia, madhabahu ya sukari na presha, madhabahu ya laana, hiyo madhabahu ikuachilie, ikutapike siku ya leo. May you be called a son, may you be called a daughter of the blessings of God. Ufanyike mtoto wa baraka za Bwana. Mungu wetu si mwanadamu. The Bible says, and the Lord and all the people of the earth shall see you, all called by the name of the Lord, and they shall be afraid of you. Nataka nikwambie hivi, I'm raising champions, watu ambao watainuka. Yeyote mnakaa na yeye lazima akutambue. Niliingia katika mji huu na bado sijaanza safari, ndipo naanza kupanga safari yangu, safari ya huduma, maana Bwana aliniambia Kiambu imeshanikubali. Naenda kinyume na nguvu za wachawi na kinyume na nguvu za waganga, naenda kuwa juu yao, nawe na kuwawia hiyo roho ukae juu yao pia, maana mwana wa mfalme pia yeye ni mfalme, hata kama wanaweza sema haiwezekani. I pray today in the name of Jesus Christ, let it come to happen upon you in the mighty name of Jesus Christ. Watu wa kwenu. Halo. Leo babangu amenipigia simu ananiuliza, "Son, haujawahi kuja nyumbani? Utakuja lini? Tupange mambo haya na haya." Nikamwambia, "Daddy, takwambia, takwambia." Wewe uliyetupwa na familia yenu, wewe uliyesahaulika, Mungu akuwekelee juu. Hata kama kwa hiyo ploti wanaona wewe ndio uko chini. I pray today in the name of Jesus Christ. So sometimes wanasema ninahubiri gospel of prosperity. You need to prosper as your God is a prosperous God. Mtu asiwahi kuambia eti ubaki kuwa maskini. Maskini si wa hapa. Praise the name of the living God. Pale tunaenda hizi viti hizi zinaenda kuwekwa pale nyuma. By the end of this year, hizi viti zote hazitumiki. We have to ensure the church is glorious as our God is glorious. I'm very sure amongst the churches ziko hapa, amongst them, we are trying to do something for God. It's not all about number. It's all about power. It's all about grace. It's all about obedience. It's all about moving with God. I tell you, my dear sister, my dear brother, don't be worried what they are discussing upon you. Let them talk now. Kuna mtu mwingine anakazana kusema maneno yangu, na anatembea hivi na bado. Sasa nataka kwenda kuiongeza, nataka nimuone akitembea hivi. When you talk about me, I don't talk about you. Huwezi niletea kisirani nikuache. No, never. Sitakuuliza. I will make sure amekalia wheelchair. Anaumwa na mgongo, anaumwa na miguu, na yote imefura. I will make sure. People must understand. Watu lazima waelewe. Kwa nini unakaa mjinga kwa kiti mpaka asubuhi haulali? Unaamka unaanza na shughuli za kila siku. Unafika mahali unashikwa na migraine, kichwa imeuma, unaona giza, bado unajikaza.
In the next 2 weeks ile mambo itakuwa pale ni tofauti. Ni tofauti. We are not doing it, our God will do it. Pastor amechukua pesa ya sadaka amenunua gari. Na wewe si uanzishe yako uende ununue hiyo gari. Kama unaona kanisa iko na pesa. Nimekasirika Disemba naleta gari nyingine ya huduma. Kwani iko nini? Disemba hii, sio next year. Disemba hii naleta gari nyingine ya huduma. 14 seater. Na media zile vitu zote zinafanyika, muwekee kwa mtandao aone. When they talk about you, just raise. Sitaenda kwa hiyo kanisa, haina maono. Si wewe utengeneze yako kuna maono. Mimi nilikuita hapa. Ukiona kuna kitu haikufurahishi mahali fulani, enda kule unafurahishwa. Kuna wale wanahitaji huyo Mungu. Yule mama alikuwa amefungwa hapa Sunday na kijana yake na familia na msichana wake, wamefungwa wote, walifunguliwa, wanaenjoy maisha. That is what we want to see. Also may God set you free. Acha waseme, waseme wachoke. Nilishangaa sana. Yule anataka kuniambia eti amechoka. When you decide to walk with God, walk with your God. Amen. Walk with God. Tembea na huyo Mungu. God will make you prosper. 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 Prosperity does not belong to men. Prosperity belongs to God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanawaambia hautawahi fanikiwa. Hapa nitaombea watu waliokuja kwa miguu, at the end of the day watatembea kwa gari zao, wataishi nyumba zao, maana Bwana si mwanadamu. Ukitaka kujua the power of the altar, just test it. Ijaribu. Ha? Kuna kitabu tulikuwa tunaita Test and Fix It. Test and Fix from God. God will prosper you. Mungu atawafanya mfanikiwe. Praise the name of the God. God will make you prosper. Hata kama wanaweza sema hamtaendelea, uendelee kwa lazima, ufanikiwe kwa lazima. Pokea roho ya prosperity popote uendapo. Wanaponena mabaya juu yako, chukua mpaka yao, chukua mpaka yao. Yaani ukae na afya kindoa, ukae na afya kibiashara, ukae na afya ya mwili, ukae na afya ya kazi, utembee kama nguruwe. Praise the name of the living God. Usiogopa mtu, tembea kama nguruwe. Pa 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 pa, na unatikiza kichwa. Alafu ukimpata yule ambaye alikuwa anakunena vibaya, ladies, you stand in style. Ubarikiwe hadi majirani washangae. In the mighty name of Jesus. Hapa hapa tu. Hapa hapa. I said God cannot bless us to this extent na tukae na plastiki kama hizi. I'm going to dump all of them. Zote. Na zifanye mchango. There is a God who is always the provider. Hallelujah.
Nitakaa na Mungu milele. Oh, ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, ni uchawi, hapana. Ni uganga, ni utasa. Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni wanawake, ni uchawi, ni wanaume.
Usonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Vile milima ilivyoinuliwa juu, ufanyike mlima na taa nyumbani kwenu. Kwa lazima utembee kwa ngazi ya juu.
Ikiwa hutaki kukaa kwa hii huduma, God will replace you. And I pray, Father, replace everybody. Hallelujah. Before tutoke hapa, I'm praying God, utaona hii nyumba imejaa yote. Praise the name of the living God. You don't know. Then another thing, God will open his treasury in heaven to bless you. God will open his treasury in heaven to bless you. I'm almost winding up. The Lord will open to you his good treasury, the heavens, to give the rain to your land in his season, and to bless all the work of your hands. And you shall lend to many nations, but you shall not borrow. Look at that. Mungu atafungua mbingu na hazina yake ya mbingu, amwage mvua. Yaani mvua ni baraka. May that blessings locate you in the name of Jesus. May it begin to pour upon your life in the name of Jesus. May it locate your husband. May the blessings of the reign of God, a reign of prosperity, a reign of favor, a reign of victory, begin to locate you. Locate you now. Locate you now. Locate your family. Locate you now. Locate you now. Locate your children. Locate you now. Locate you now. And you succeed
in Jesus' mighty name.
And he says, you will lend to many nations and you shall not borrow. May God provide for you from his sacred treasury more than enough. May God give you money.
Pokea roho ya pesa na kufanikiwa, na pesa ikukubali. Yeyote aliyechukua fedha zako kwa uganga na uchawi, huyo mtu uchukue mpaka mali yake
kwa lazima, in Jesus' mighty name. May God make you succeed in Jesus' name. That is my prayer. And the Lord will make you the head and not the tail. You know what it means? You will be a leader and reign for the rest of your life.
Utakuwa kiongozi
na uongoze katika maisha yako yote, vile Daudi aliongoza. May that spirit locate you in the name of Jesus. Leadership in ministry, leadership in marriage, leadership in business, leadership in whatever you do.
May it locate you now in the name of Jesus Christ. May you succeed. May you prosper. May you be the head and not the tail. Be the head forever. Be the head forever. Be the head forever. Hiyo roho iingie kwenu
na hiyo roho itembee nanyi kwa jina la Yesu Kristo. And then finally, you shall serve the Lord your God alone forever, for he promises he will work with you. May God walk with you and with everything you do in Jesus' mighty name. Hallelujah. Do you want to succeed in life? Follow those simple principles. Just obey the voice of God. Wait upon God and you will see what he will do to you. Unaweza kuwa hujasoma, unaweza kuwa hujaenda college, but God